Very soon. Kuna wengine pia nimesikia hapa, kwa hiyo tutajaribu kuunganishana. Sasa Mama Mia Soko nilikutana naye, I think ilikuwa sijui ni kongamano sijui la kuna kitu tulikuwa tumeenda haya mambo ya dijitali. Kwa hiyo nilipokuwa naongea kusema mimi na jukwaa langu liko linafanya kazi na wanawake wajasiriamali, alafu sasa hivi tuna kama Tanzania lakini pia kama Afrika Mashariki tunajitahidi sana kuingia kwenye soko huru. Mnalijua jamani? Soko huru la Afrika AfCFTA. Manispaa mna kazi ya kufanya, inabidi tufanye sensitization kidogo. Kwa hivyo nielezee hivyo, nikasema sasa na ile programu yetu ya wanawake na dijitali, kwa nini tuhangaike wakati tuna iSoko, tuna Mama Mia Soko? Hawa wote wawili wanaweza wakasaidia wanawake kuingia kwenye uchumi wa kidijitali. Sasa sisi kama The Launchpad tuna mkono wetu, make kama taasisi tunafanya vitu vingi, lakini tumejikita katika mapinduzi ya kidijitali na kuhakikisha kwamba vijana na wanawake wanapata fursa za uchumi wa kidijitali. Kila kitu ambacho mnakifanya nyie hapa kina connection moja kwa moja na uchumi wa kidijitali. Hata kama hauna simu janja, lakini kuna namna moja au nyingine inaingiliana na uchumi wa kidijitali. Kwa hiyo nilipokutana na Mama Mia Soko akasema yes, let's do this. Nikampigia simu hakusita, akaniambia let's do this, tuna nini tarehe ngapi? Tarehe 30. Akasema nitakuwepo. Na naomba mumsikilize kwa makini kwa sababu products zake alizonazo kwenye jukwaa lake linawafaa wengi wenu, na hata kama hauko tayari unafanya kitu kama hicho, usiogope. Kwenye mambo kama haya ujasiri ndio kila kitu. Kwa hiyo unaweza ukawiwa hapa, mshaanza kukutana, mnaweza hata mkaungana pamoja. Kuna vile vikundi vya kina mama, lakini hata kama hauko kwenye kikundi unaweza ukakutana na mtu mwingine hapa ambaye unaona kuna wengine walikuwa wanasema catering, mwingine anasema huyu unaweza kufanya naye kazi kwa sababu na yeye ni mpambaji. Muangalie namna ambavyo mnaweza mkafanya kazi pamoja, lakini namna ambavyo mnaweza kuungana pia mkapata hizi fursa kutoka Mama Mia, mkapata hizo fursa kutoka iSoko, kwa sababu hawa wote wametengeneza haya majukwaa kwa ajili yenu nyie, na uwezi amini huwa wanapataga shida sana kupata wanawake wajasiriamali ambao wana vigezo sawa na wana hiyo biashara ya kuwaingiza kwenye majukwaa yao. Kwa hiyo naomba tufungue akili leo, tupanue wigo, tuweze kujifunza, lakini vile vile tuwe na uthubutu. Wanawake wengi sana huwa tunabaki nyuma kwa sababu ya uthubutu tu, yani ile kutaka, yani kujaribu tu kitu, kusema mimi nitaweza, hebu ngoja nijaribu nifanye. Wanaume ndio wanatupita hapa hapo tu kwenye uthubutu. Kwa hiyo mimi naomba mtakavyosikia kutoka kwa Mama Mia, kutoka kwa iSoko, kutoka kwa DTB, kutoka kwa Zai ambaye tumemwona ametumia mitandao vizuri mpaka tumemfahamu mpaka amefika hapa, basi tuweze kujifunza na kuweza kuendelea pamoja jamani, si ndio? Sasa kabla sijarudisha mic, nilikuwa naomba tu kuhamasisha mtege sikio, ingawa ni bahati nasibu hizo namba ambazo unaona sana toa siri. Naruhusiwa? Naruhusiwa? Okay, kidogo sawa. Sasa hizo namba msizipoteze jamani. Kuna zawadi zinatolewa. Unaona nimeanza kuongeza sauti. Ehe, kuna zawadi zinatolewa. Kuna simu. Kwa ambao wafanyabiashara unataka kupiga picha kuweka Instagram, kuna vidude fulani wameviweka ambavyo ungetumia gharama kuna, lakini sisi tunatoa leo bure kabisa kama zawadi ili kuwawezesha wajasiriamali kama wewe waweze kutumia mitandao na waweze kujinadi na biashara zao. Kuna kitu kinaitwa wifi au wifi. Mnamjua wifi? Sasa wifi anakuja na yeye. Wifi unampata, unapata na mwezi mzima wa data. Jamani, semeni wanawake na dijitali. Tupo pamoja? Aya, tunamaliza. Kuna fedha taslimu. Mpo hapo? Si tuko na DTB? Lazima tuwe na fedha kidogo za kutoa hapa na pale, si ndio jamani? Ehe, kwa hiyo ni hayo tu. Mimi naomba niwashukuru kwa jina, kwa mara nyingine naitwa Carol Ndosi. Naomba pia mchukue taarifa zetu, huwa tuna fursa na semina nyingi nyingi na mafunzo ambayo tunatoa, na sisi lengo letu kuu kama taasisi ni kuhakikisha kwamba tunaunganisha wanawake, vijana na fursa.